Siku nzuri tena tunakwenda kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, Young Africans dhidi ya Ken Gold, mchezo ambao utapigwa muda mchache kuanzia sasa. Vikosi vya timu zote mbili viko tayari kwa ajili ya kwenda kumenyana kwenye huo mchezo. Karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia, lakini kubwa zaidi bwana, tunakwenda kushuhudia mchezo wa aina gani na vikosi vya aina gani. Niko hapa pamoja na Yusuf Katalambula, anakwenda pia kutupitisha kwenye kikosi cha Yanga kinachokwenda kumenyana na Ken Gold siku hii ya leo. Lakini nikujuze tu ya kwamba tunapewa nguvu bwana na Bati Quality, ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Unasubiri nini? Fanya hivyo ili mambo yako yaendelee kuwa bora na bomba mno kupitia Bati Quality. Katalambula Yusufu, mambo vipi bro?
Naam, safi.
Uko vizuri?
Nipo poa.
Wana wapiga wani fulani hivi misili ya msanii mmoja anaitwa Mr.
Eh.
P. Kwa Mr. P. Kwema kaka.
Nipo poa.
Mr. P uko vizuri?
Nipo vizuri.
Umekuwa kama Mr. P. Bwana Katalambula Yusufu, tumebaki na masaa machache kuelekea kwenye mchezo wa Yanga na Ken Gold.
Naam,
Ken Gold wenyewe wakiwa wanaburuza mkia ligi kuu ya soka Tanzania bara, wanakwenda kukutana na Young Africans ambayo imetoka kuwasha moto kwenye mashindano ya kimataifa.
sahihi.
Hatuna maneno mengi mengi tuliyazungumza jana mimi na wewe.
Yeah.
Nyakati hizi nataka tukatazama kikosi cha Young Africans kuelekea kwenye huo mchezo, alafu pia tutuambia ni mchezo wa aina gani kwa timu zote mbili.
Yes, ni mchezo ambao unachezwa Mbeya saa 10 na robo.
Okay. Very sure.
Yes, ambao Ken Gold watakaribisha klabu ya Young Africans.
Ndio.
Young Africans unakuwa ni mchezo wake wa pili baada ya mchezo wake wa kwanza dhidi ya Kagera Sugar na kupata ushindi wa magoli 2-0.
Yes. Yeah.
Sasa wengi wanajiuliza kutokana na ratiba ya Young Africans, ana mechi mfululizo hapa zimeambatana kama 4 hivi ambavyo anapumzika takriban siku 3.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo watu wanajiuliza, je, mwalimu Miguel Gamondi leo ataingia vipi? Ataingia na full squad ama atawapumzisha baadhi ya wachezaji ama kitu gani ambacho ataingia nacho?
Okay.
Kwa kumwangalia mpinzani ambaye anaenda kukutana naye, kwa maana Ken Gold, unaizungumzia timu ambayo imepanda daraja msimu huu, lakini pia timu ambayo imepoteza mechi zake zote, timu ambayo watu wengi wameikatia tamaa.
Ndio.
Nafikiri tulimsikia hata kocha wao alivyozungumza jana na waandishi wa habari akasema kwamba hata yeye pia ana kazi kubwa kufanya kwa sababu bado wanajitafuta. Kwenye mechi kama hizi kuna kuwaga na mitego, ingawa ni ngumu sana kuweza kuamini kwamba labda Geita anaweza kafanya jambo, lakini lazima pia uwe na tahadhari kwa sababu kunakuwa na some mistake huwa zinatokea. Kwa hiyo naamini Miguel Gamondi kuna baadhi ya mabadiliko atafanya katika kikosi chake, lakini sio kwa 100% kwa sababu kulinda kile yule ambaye anacheza naye.
Yeah.
Kwa hiyo golini kwangu mimi naona pengine naweza tukamwona Djigui Diarra akaendelea kukaa golini.
Okay.
Tukumbuke hizi ni mechi za mikoani na huwa zinasumbua baadhi ya timu kama Yanga na Simba. Kwa hiyo atabadilisha kikosi, lakini ule uti wa mgongo utaendelea kusalia pale pale, kwa maana golini ataendelea kukaa Djigui Diarra.
Ndio.
Lakini kwa upande wa kulia huko ndipo ambapo nahisi kutakuwa na mabadiliko. Kwa hiyo upande wa kulia tunaweza tukamuona akaingia pale Kibwana Shomari kwenye fullback namba 2, na kwenye fullback namba 3 mwalimu ataenda na Nickson Kibabage, kwa maana mbavu mbili zote zinatoka nyumbani kwenu Morogoro.
Yeah.
Lakini ukija kwenye beki namba 4 na beki namba 5 atakaa Dickson Job, lakini pia atakaa Ibrahim Bacca, wataendelea kukaa katika eneo hilo.
Yeah.
Pengine watu wanatamani kumuona Azizi Andambwile, lakini Azizi Andambwile kiasili yeye ni kiungo. Tumeona kwenye mechi yao ya kirafiki waliocheza kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi, tuliona kuna baadhi ya vitu fulani alikuwa bado havijakaa sawa. Kwa hiyo naamini mwalimu ataingia na Dickson Job, lakini ataingia hapo hapo na Ibrahim Bacca. Kwenye eneo la kiungo ndo kutakuwa na mabadiliko. Pengine kwenye eneo la namba 6 na namba 8 tunaweza tukamuona Abubakar Sure Boy akakaa katika eneo hilo la kiungo, lakini akadabo na Duke Abuya, kwa maana Sure Boy na Duke Abuya akakaa katika eneo hilo la kiungo.
Okay.
Lakini winga ya kulia na winga ya kushoto tunaweza tukamuona Max Nzengeli akaendelea katika eneo hilo, lakini winga nyingine tukamwona Pacome Zouzoua kwenye namba 10, tukamwona Clatous Chota Chama, na kwenye namba 9 leo hii namuona Jean Othos Baleke akienda kuanza.
Okay. Ndio.
Yes.
Bana, ni kikosi hicho cha Young Africans kuelekea kwenye mchezo wao mzuri kwelikweli dhidi ya Ken Gold ambao wanabuluza mkia, na Ken Gold wao wanataka wamkie kwa miamba hiyo ya Dar es Salaam Tanzania, yani Young Africans mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu kabla ya msimu huu, lakini pia ni wana robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe pia Young Africans wanashikilia rekodi ya kuwa wana fainali ya msimu wa 2022 2023. Hawa walicheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na hapo ulikuwa mwanzo mzuri kuweka rekodi nzuri kwenye mashindano ya kimataifa. Katalambula Yusufu, ukitazama ubora wa timu zote hizi mbili ambazo zinakwenda kukutana, kwa lugha nyepesi unaweza kusema ni madaraja mawili tofauti.
Naam.
Unaelewa vizuri? Unadhani ni kwa namna gani mwalimu wa Ken Gold anaweza kuikabili Yanga hii ambayo imesheheni mastaa wengi mno, kwa sababu hata kama acheze nani Young Africans itabaki kuwa Yanga?
Yes. Ukiangalia kila mwalimu anakuwa na mpango wake kabla ya mechi, kwa maana anakuwa na session zake ambazo yeye mwenyewe mwalimu ameziandaa, lakini pia hawa walimu huwa wana muda mrefu sana kuiangalia timu pinzani wanacheza vipi.
Okay. Ndio bro. Yes mister.
Nafikiri mwalimu alikaa na vijana wake wameangalia ubora wa klabu ya Young Africans upo wapi, lakini pia akajaribu kuangalia udhaifu wao upo wapi. Nafikiri yeye ndiye ambaye anao mpango mzuri wa jinsi ya kuwakabili Young Africans, ingawa ni ngumu sana kucheza na Young Africans na kuweza kupata ushindi, lakini pengine labda yupo na mpango kazi ambao ataenda nao. Na naikumbuka mechi ya kwanza Young Africans walipocheza na Kagera Sugar, walikuwa wanazuia kwenye mianya ambayo Young Africans wangetumia kama kuweza kupitisha mipira ile kuweza kufika mbele na kupata magoli. Tukaona waka struggle, lakini wakaweza kupata magoli mawili. Je, unaangalia au Ken Gold wana huo msuli wa kuweza kuwazuia, wana energy ya kutosha, wanaweza kuzuia mwanzo hadi mwisho, wanaweza kuweka ile low block kama walivyoweka Arsenal dhidi ya Manchester City weekend iliyopita. Ndio hapo ambapo unaweza ukajuza, lakini kama watakuwa na uvumilivu wanaweza wakajitahidi wakapata chochote, ingawa kwangu mimi naona ni ngumu sana, lakini kwa mpango kazi ambao ataingia nao mwalimu, nafikiri tusubiri tuone mwalimu ni jinsi gani ambavyo ataingia yeye kuwakabili Young Africans.
Ndio. Bwana, tusubiri kuona mwalimu Miguel Gamondi wa klabu ya Yanga ataingia kwa namna gani kwenda kukabiliana na Ken Gold, lakini pia tusubiri kuona mwalimu wa Ken Gold na yeye ataingia kwa aina gani kwenda kucheza na Young Africans ambao wamekuwa tishio kweli kweli, sio kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, bali wamekuwa tishio kubwa hasa kwenye soka la Afrika, na hivyo ndivyo ambavyo wanaendelea kujipambanua pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe tayari amesha kata tiketi ya kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Rafiki yake na Mr. P hapa Yusuf Katalambula amezungumza mengi na mazuri. Mimi naitwa Nicholas John bwana, lakini nguvu kubwa tunapewa na Jaba Solutions International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha na wao mizigo, kwa maana mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Gharama zake ni kitonga msereleko, yani unasafirisha mzigo kwa gharama nafuu, alafu unakuja kwa haraka tena unatumia usafiri ndege bwana, usafiri fulani hivi expensive sana, alafu mzigo unafika kwa haraka mno. Bana, fanya maamuzi sasa ili mambo yako yawe vizuri mno. Nyuma ya kamera yuko Odon Nuru. Itoshe kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.